Leo ningependa kutoa ufafanuzi. Jana nilitoa ufafanuzi na leo natoa ufafanuzi. Ni matarajio yangu au ni matumaini yangu, atosikia ufafanuzi anaweza akaelewa zaidi kitu gani tunafanya. Na nimetembelewa na watu wawili. Mmoja amekuja na mumewe. Kati yao mmoja tutakutana naye tena siku ya Alhamis. Mwingine kanitembelea kwa njia ya simu, amezungumza aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake. Nikaona nihamishe yale aliyoyazungumza kwa faida ya watu wengine. Nikianza na huyo aliyokuja na mumewe ambao kaniahidi Mungu akitujalia tutakutana siku ya Alhamisi kuzungumza mangine. Na baada ya kuzungumza mangine tutasema hayo, baadhi ya hayo ambayo tumeyazungumza. Mtu anapokuwa positive alafu akatumia dawa akawa negative alafu akawa positive, kwa maana alikuwa na mistari miwili. Mstari ule wa kwanza ukaondoka, ukabakia mstari unaomtambulisha kwa yeye ni mzima na afya yake ni imara na uzito unaongezeka na kila kitu kiko vizuri. Akakaa muda wa miezi miwili mitatu, akarudia tena kuwa positive. Lakini kabla sijachambua, kwa sayansi ya wenzetu au taaluma ya wenzetu, neno positive si ugonjwa, ni memory au ni taarifa au ni kumbukumbu. Unaweza ukaita kwa lugha yoyote ile au ukaita antibody, vyovyote utakavyoona wewe unaita, inakubali tu, kwa sababu kwa mfano umejikata kwa bahati mbaya na kisu, au umejikwaa, umeumia au umeanguka, umepata ajali, utapopelekwa hospitali utatibiwa, utapona. Itakaobaki itabaki kovu. Kovu inaashiria au inatoa taarifa kama uliwahi kupata changamoto fulani. Ile changamoto ulioipata inabaki kumbukumbu katika mwili wako. Kwa kuwa positive ni kumbukumbu, si ugonjwa. Inapogundulika kuwa ni positive, maana yake umeambukizwa, kwa maana ya tafsiri ya zile zilizokuja kuleta taarifa ile. Ukiziita antibody, ukiziita nini, yote ni sawa tu, inakubali. Sasa tunawezaje kuziondoa? Je, magrupu ya damu yanafanana au watu wanafanana? Huyu anaweza akawahi, huyu anaweza asiwahi, huyu anaweza akafanikiwa, huyu asifanikiwe. Yote haya yanaweza akatokea, lakini ubora na ufanisi wa TR.Msigwa ni kusoma.